Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz amepewa ushauri kuhusiana na the way anavyoendaga Marekani kabla ya kwenda kufanya show. Kuna jambo ambalo anatakiwa ajifunze ambalo tumeona baadhi ya wasanii wengine ambao wameanza kufanya vizuri kimataifa walikuwa wakilifanya. Hii tuliiona kwa Burna Boy pamoja na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiendaga Marekani kufanya show, waga wanaenda katika hizi radio station kubwa au mainstream media kubwa huko Marekani kwa ajili ya kufanya media tour kwanza kabla ya project ambazo wanazoenda kufanya. Sio tu Burna Boy, tumemwona pia Davido ni moja kati ya watu ambao wameanza kutumia mbinu hiyo, lakini hivi karibuni tumeona mpaka Bien Soul naye amefanya hivyo, na hiyo ni kutokana na kwamba Bien Soul bwana alipata nafasi ya kwenda kufanya interview katika mainstream radio ambayo inafahamika kwa jina la Revolt. Bwana, pale kuna hiki kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la The Breakfast Club ambapo tumemwona pale Burna Boy, tunaonaga kina P Diddy, wasanii wote wakubwa wa Marekani waga wanaendaga pale kufanya interview. So the same pia tumeona kwa Bien Soul, msanii kutoka Kenya, naye alienda pale, jambo ambalo liliwaacha watu wengi sana mdomo wazi kutoka huku Afrika Mashariki, hususan watu ambao wanafahamu kile ambacho alichokuwa ameenda kukifanya pale. Bwana, kama unafuatilia entertainment industry ya huko Marekani, basi unaelewa kwamba kitu alichokifanyaga Bien kilikuwa ni moja kati ya moves ambazo zilikuwa ni very powerful. So the same kwa upande wa Diamond Platnumz, naye pia amepewa ushauri hapa. Huyu hapa ni Haja the Incredible. Huyu bwana ni moja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki wa Bongo Flava. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwa ameandika kwamba bwana, wiki moja kabla ya show Diamond akafanya media tour Marekani, na kati ya watangazaji hawa wanaotazamwa zaidi duniani kwa ukubwa alionao Diamond ana deserve kukaa The Breakfast Club na wakina Charlamagne the God, DJ Envy, Angela E, Oldman Ebro au DJ Funk Flex wa Hot 97, Big Boy na kadhalika. Why hafanyi World Media Tour? Ameuliza hivyo. Huyo ni Haja the Incredible. Lakini kuishia hapo, pia katika caption ya Instagram akaja akaandika akasema kwamba bwana, soma vizuri hili andiko, Diamond afanye haya kabla ya show zake huko States Marekani mnamo Juni 13 Royal Albert Hall Manchester United Manchester Juni 14 pamoja na Juni 20 Hot 97 Summer Jam. Ameandika hapa Haja kwamba tunatakiwa kumuona Diamond kwenye World Media Tour one week before kushiriki katika Big Fresh Presentations na awe anashirikiana na hawa big presenters, sio watangazaji wa field, ili kuweka awareness na publicity kabla ya events, na kisha pia vile vile huo ndio uwe utaratibu wake, kwa sababu sasa hivi Diamond bwana tuna picture on that level za kimataifa, ni kati ya wasanii international superstars kutoka Afrika. Master wote wa Afrika wamepita kwenye media tajwa hapo chini ukiacha habari, wakiwa wameacha habari zao ili ziwafikie mashabiki wengi zaidi duniani na kuonyesha ukubwa wao. In fact ni kwamba hata local interview pia hafanyi nao, basi tumuone kwenye hizi za kimataifa. Diamond ni mkubwa sana, kwa nini huku hayupo? Akaendelea kusema kwamba I wish nimuone Hot 97 ukiachana na kuwa ni waandaaji wa tamasha, lakini pia vile vile ni kituo maarufu cha habari Marekani kinacho deal na hip hop culture ya Marekani na Afrika. Diamond hapa bwana achape interview na DJ Funk Flex au Ebro Dardin. Huyo Oldman ni mnyama sana, alikuwa na Davido last month before ya kuachia albamu yake, lakini pia aliongea kitu Trace Music Awards iliyofanyikaga Zanzibar. Kwa hivyo basi let's go higher and higher kutoka pale. The Breakfast Club ni one of the powerful morning shows. Tumuone pale akiwa yuko na DJ Envy, Charlamagne the God, Jesse Hilarious na Lauren Lorosa. Breakfast Club ndo channel inayowezekana, sorry, anasema kwamba Breakfast Club ndo channel inayowezekana na ndio inayoongoza kufuatiliwa zaidi kwenye interview za mastaa duniani. Bwana Mtandale akose kote, lakini sio pale. Mastaa wote duniani wameingia humu. Ukizungumzia The Shade Room ni very powerful website pia vile vile duniani. Watu andike Revolt, TMZ na zingine. Okay, hii TMZ na The Shade Room wameshawahi kuzungumza mawili matatu kumhusu Diamond. So Sio jambo geni sana. Na hata TMZ nao pia walimfanyia interview Baba Levo akawa anashangaa shangaa nyuma kule. Nadhani tuliona kilichotokea wakati ameenda kufanya Hot 97 Summer Jam kule New Jersey, Marekani. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond anakuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kuperform London kwenye ukumbi wa kifalme wa Royal Albert Hall. Diamond anakuwa wa kwanza kuperform Manchester Academy, na zote hizo ni show zake bure na hizo zote sio show za bure kama za pale Kawe, zote zina viingilio. Nimecheki bei za Royal Albert bwana, nimekutana na bei za ajabu kweli kweli. Ukikaa Grand Tier pale boxes, ambapo hapo Royal Albert Hall wanakuofa premium viewing unalipa paundi 119, ukichenji unakutana na 389, almost 400,000 hivi za kibongo. Kwenye eneo hilo tu kuna zaidi ya siti 12. Then bei ya chini ya tiketi ni paundi 52 ambayo ni sawasawa na almost 200,000 za Kitanzania. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana Haja ameandika ujumbe huo kwa Diamond Platnumz kwamba kuna kitu anatakiwa akifanye, yani awe anafanya media tour, international media tour za mainstream, sio hizi za hawa washikaji wa TikTok ambao wanaongea vitu havieleweki. Anatakiwa aende akafanye interview katika The Breakfast Club ambapo tumeona, ndio maana hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakisema kwamba ndio hiki kitu ambacho nilichokuwa nakisema kwamba Diamond bwana, kweli kabisa katika swala la mpaka leo hii hajafanya interview The Breakfast Club ni kitu ambacho kinasikitisha kwa namna moja au nyingine, ukifikiria tu deep, yani ukiingia deep ukifikiria hii issue unaona kabisa kama vile it makes sense, kwa sababu inapendeza sana kuona Mtanzania akiwa na yeye pia ameattend katika The Breakfast Club akiwa anafanya interview anazungumza. Maana pale tumemwona Burna Boy, tumemwona Davido, tumemwona mpaka Bien Soul. Hebu imagine mpaka Bien ameenda pale amefanya kitu na tuliona jinsi. Kwa hiyo akizubaa international hawa akina Bien wanaweza wakatoboa kuliko yeye, kwa sababu tunaona Bien anafanya vitu ambavyo vina make sense zaidi kwenye swala hilo. Tumeona amefanya sawa interview Fox News, sio mbaya. Tulimwona ameenda Billboard, ameenda katika studio zile za Audiomack, umeona okay, lakini still bado kuna mainstream media. Yaani kama zamani hapa Tanzania Clouds ilivyokuwa inachukuliwa kwamba mtu msanii akienda kufanya interview Clouds, bwana huyu ni msanii mkubwa wa level fulani. So the same pia hata kule Marekani msanii akifanya interview pale The Breakfast Club anaonekana ni msanii wa aina fulani, yani level yake ni ya tofauti kabisa na hawa underground. So ni kitu ambacho ni very necessary Diamond kufanya pale interview, azungumze na wale washikaji. So Kiingereza kinaweza ikawa shida, lakini itabidi ajitahidi. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.